Klabu ya Yanga leo wapo ugenini kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi raundi ya tatu dhidi ya MEDEAMA ya Ghana katika uwanja Baba Yara uliopo katika jiji la Kumasi kule Ghana. Akizungumza hapo jana na vyombo vya habari, kocha mkuu wa timu ya Yanga Miguel GAMONDI anasema kwamba leo wanakwenda kucheza must winning game, yani mchezo wa lazima kwao kushinda kupata matokeo ugenini ili kujitengenezea nafasi nzuri ya kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
We coming here with the determination to play a good game. For us it's a must-winning game if we are focusing to qualify for this group stage. Will not easy, but we will do all our best to get the point. We are ready mentally and with a great determination. It's not only for us, definitely this game is for both teams. Don't forget we play in a tough group and we need to be ready mentally.
Yanga wana uhitaji mkubwa wa pointi kwa sababu wapo katika nafasi ya 4, yani nafasi ya mwisho katika kundi D wakiwa na pointi 1, na katika nafasi ya tatu yuko CR Belouizdad na pointi 3, nafasi ya pili yuko MEDEAMA ya Ghana wana pointi 3, lakini vile vile anaongoza kundi hili ni Al Ahly ya Misri akiwa na pointi 4. Yanga haijapata ushindi katika michezo miwili waliocheza ya mwanzo kabisa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakipoteza ugenini bao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, na nyumbani wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly. Lakini wenyewe MEDEAMA ambao watachuana na Yanga hii leo, wenyewe wametoka kupata ushindi nyumbani wa bao 2-1 dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, lakini katika mchezo wa kwanza kabisa walipoteza ugenini dhidi ya Al Ahly ya Misri kwa bao 3-0. Na moja kwa moja tukaungane na meneja habari na mawasiliano wa timu ya Yanga Ali Kamwe akiichambua vizuri kabisa timu ya MEDEAMA kiufundi. Kama ambavyo tunafahamu, kabla ya kuwa ofisa habari wa timu hii alikuwa ni mchambuzi.
Kamedeama kale kapo kama ka ASEC fulani au kama ka Real Bamako ya Mali. Nimesema kama ka ASEC kwa maana gani? Ni timu ambayo kwanza imekusanya vijana lakini wana talent za kutosha. Umeelewa? Yaani ukiangalia MEDEAMA from midfielders, wingers wao, unaona kuna quality, kuna vipaji ambavyo 1v1 wanaweza wakudhuru. Sasa hawa angalia mechi yao vizuri na wale Belouizdad. Angalia vizuri, umeona intensity yao ambayo wako nayo, namna ambavyo wanacheza open game. Sisi mechi tulifungwa na Belouizdad, kama unakumbuka, mechi ya Algeria, tulifungwa kwa mtego wa counter attack. Belouizdad mechi hakufunguka ile. Uelewa, hakufunguka ile mechi na alikuwa nyumbani. Alicheza kwenye mtego wa kujilinda. Kwa hiyo kama MEDEAMA atacheza na Yanga kama alivyocheza na Belouizdad. Unajua game nao zina plan tofauti. Kama atacheza vile dhidi ya Yanga, possibility ya sisi kupata matokeo ni kubwa zaidi kuliko mchezo wote ule. Kwa nini? Kwa sababu unapocheza open game, open football, sasa unategemea quality ya wachezaji kwenye kutumia nafasi. Tunaye Maxi Mpia Nzengeli, tunaye Stephane Aziz Ki, tunaye Profesa Pacome, tunaye Kennedy Musonda, tunaye Clement Walid Mzize. Tunao wachezaji ambao kwenye nafasi zitazopatikana wanaweza kutugea matokeo mazuri. Kwa hiyo kama watakuja vile MEDEAMA na intensity ikawa vile, kwanza shuhudia mechi nzuri, lakini la pili tuna nafasi pia ya kupata matokeo mazuri.
Na hapa tumsikilize Ali Kamwe kwa mara nyingine akizungumzia maandalizi ya timu ya Yanga dhidi ya MEDEAMA ya Ghana hii leo ugenini.
Naona ari ya wachezaji, naona concentration yao, naona mipango ya benchi la ufundi. Bila shaka yoyote tarajie kuwa na mchezo mzuri sana siku ya Ijumaa. Tunajua MEDEAMA hapa ni nyumbani kwao, kwa maana ya timu kutoka Ghana, lakini hapa Kumasi pia sio nyumbani kwao. Wao wana mji mwingine tofauti, lakini wamekuja hapa kwa sababu kule uwanja wao umeshindwa kukidhi taratibu za CAF, kwa hiyo wamekuja kucheza hapa Kumasi. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri sana ambao kila club itaingia ikiwa na uhitaji wa kwenda kutafuta matokeo mazuri. Kwa mchezo ukishakuwa hivyo tu, maana yake wewe ambaye unafuatilia unapata muda wa kuenjoy football kwa sababu game inakuwa nzuri. Game sio ya kupaki basi mmoja anamvizia mwenzake, inakuwa game nzuri, open football ya kiasi kikubwa sana. Namuona Master GAMONDI akipika vitu vyake hapa, na niwaambie wananchi, nyie kazi iliyobakia hapo Dar es Salaam nyumbani na sehemu mbalimbali Tanzania ni kuiombea dua tu timu yako.
Hayo ni maandalizi ya Young Africans hii leo dhidi ya MEDEAMA katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa tatu. Una maoni gani juu ya hichi ambacho kimezungumzwa hapa msikilizaji? Unadhani pia Yanga watapata ushindi ugenini? Basi usisite kuniandikia komenti yako hapa chini. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe kwa ajili ya kuwa kwanza kujipatia taarifa za kimichezo pindi ninapozitoa, bila kusahau kugusa alama ya kengele.